Umefika ule wakati wa kuweza kuzungumza na kujadiliana, na kama unavyoona Mkala pia naye ameingia ndani ya studio tayari kwa mada ya leo. Basi jioni ya leo tumesema kwamba tunazungumzia swala la watu ambao wanajifanya ni kondoo.
Wamevalia.
Yaani wanajifanya lakini kumbe ndani ni mbwa mwitu nakwambia. Na tumeweza kusikia rafa mbili tatu hapo watu wakisema, kuna mmoja akisema kwamba mavi yake akiwa kanisani nakwambia hiyo inua mikono akisifu, akifika nyumbani mbwa mwitu. Mwingine anasema hapa kwamba mke wake akiwa mbele za wageni anakuwa ni mzuri kabisa, ngoja arudi nyumbani. Asema mpaka watoto wenyewe wanauliza, huyu mama si arudi huko alikotoka?
Panganga, wanasema ni panganga.
Wanasema ni panganga. Na pia tunaona katika uhusiano mbalimbali kuna wasichana ambao watajifanya ni wazuri kabisa, wanajua kukuandalia wewe kama mwanamume, wanajua tena sana kuheshimu, hata wanamheshimu mama yako kabla hujamuoa. Ukishamuoa tu ndio unakuja kujua kama alikuwa na rangi ya purple ama ya yellow
Kucha zote nazitoa
kabisa. Maana sasa ndio huyo mavya hataki kumuona ndani ya nyumba.
Hapo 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 kwenye kwamba akitaka kuolewa atakavyojifanya kwenye mother in law, mbona ni ajabu. Utapendwa, utafanywa kila aina ya kituko. Ukiwa mgonjwa hata utapelekwa hospitalini, tena hospitali ya bei ghali, tena utatunzwa, hata atakesha na wewe.
Tena hospitali ya bei ghali.
Lakini ngoja tu akishaitwa Mrs ndio kila kitu kinafanya nini, kinabadilika. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yanatokezea kawaida. Mtu akitaka kwanza atajipendekeza, alafu baadaye akishaingia utakuta kwamba hata huyo mother in law haulizwa amelalaje. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo huwa ni ya kawaida ambayo yanatokea.
Labda Mkala, mabadiliko hayo labda unadhani yanaletwa na nini?
Ubinafsi na katika nyoyo zetu kama binadamu tunakujipenda zaidi kuliko kupenda watu. Na ukiangalia katika imani zote ikitegemea kule uliko, unaambiwa mpende mwenzako kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe.
Penda mwenyewe.
Lakini unaona katika dunia sasa wengi tunajipenda zaidi 80%, 20% ndio tunaipeleka kwa jirani. Sasa uno ubinafsi ndio unaleta yote haya. Alafu mwanamke anapoolewa, yani ni kama ambaye anajua wazi huyu bwana alikuwa akishughulikia labda ndugu yake kusoma, anashughulikia mamake kula. Kwa hivyo ikiwa ataendelea na haya majukumu, wazi mimi kuna kitu nitakuwa nakosa. Sasa pale nafikiria mwanamke anahitajika yani ayaulize haya mambo kuanzia wakati wa uchumba, kuliko wakati wa uchumba ajifanya mtu wa yes yes, alafu kumbe akija kuingia ndani anaanza kuleta sheria nyingi mpya ambazo zinaleta doa katika ule uhusiano ama kupelekea hata uvunjike.
Na ni kwa nini wakati wa uchumba mtu hajionyeshi ukweli mpaka pale atakapokuja kuwa kwamba amepata ndio abadilike? Maana wengi tunaona kwamba akishapata tu anabadilika, tena kubadilika kule kwa zaidi. Hata labda kama mama alikuwa akipelekewa kitu na kijana, unajua tunaweza kuangalia tu kama mbeleni tulikuwaje. Labda mbeleni ulikuwa unaweza kupata mapeni ukaenda ukafanya shopping ukampelekea labda ni mamako, kamwambia mama nimekuletea. Kwa nini hivi? Kwa mfano kama mtu amekuja akaoa, anabadilika, hata ile nyama alikuwa akipiga hodi nayo hawezi kupiga hodi nayo.
Nadhani Bi Msafwari ni kwamba wakati wa uchumba ni wakati wa kujuana na kukubaliana ubaya na uzuri wa mtu. Lakini ukipeleleza sana kama hapa kwetu, mtu yani ataanza kuchumbia mtu, lakini samahani, akiona labda imepita mwaka kama mmoja, kuna watu nyumbani wanaanza kumwambia we huolewi, we huoi. Ona sasa mara nyingi ataoa kutokana na shinikizo la nje, lakini si kwamba yajiona alikoko yuko tayari.
Yuko tayari.
Sasa hili ndio jambo ambalo linaleta shida kubwa sana. Manake wakati wa kuchumbiana inahitajika family zenu mwanzo mjuane, nyi wenyewe wawili ndio mjuane zaidi.
Zaidi ya.
Unaona, mtembee nini, mkizungumza, akikasirika yuko vipi, unaona. Lakini si hata labda kuchumbiana kwenu muonana jisali moja kwa wiki nzima. Kwa hivyo ukifika njiremba mtoto wa kike, mtoto wa kiume naye mtanashati. Kwa hivyo mwachekeana tu kwa uzuri, maana njisali moja afu mwenda zenu.
Si ndivyo tulivyofundishwa na Bi Msafwari, kuonana onana kila siku wajua si nzuri.
Kila saa si vizuri. Wajua tukionana kila saa, wacha nikwambie, tumepeleka mapenzi kama kwamba hatuna dini zetu. Na mimi kila siku ninasema kwamba kuna dini zetu na hatutazibadilisha, maanake hakuna siku dini zitabadilishwa. Ikiwa mwaonana kila saa ni kama kwamba mmeoana. Na kama mnajifanyisha mmeoana, kwa nini basi kuliwekwa mahali pa watu kuozwa? Kuna misikitini watu wanaozwa, kuna makanisani watu wanaozwa. Kwa nini hivi leo mje mjiweke kwamba mwaka pamoja kabla? Ama kwa nini tuache dini zetu? Kwa nini tusiziheshimu kama vile sisi tulivyokuwa tumekuzwa tukiziheshimu, na tunataka pia na watoto wetu wakue wakiziheshimu. Kwa hivyo Mkala, ninaomba pale watu watakapokuwa wanapendana wasipeane muda wa kusema kwamba wanaketi pamoja wakijuana. Kuwe kuna kiwango, yani kuna kiwango fulani ambacho kile kinawekwa, maanake kawaida mbuzi na chui,
Wacha niwaambie ukweli.
Mimi
mbuzi na chui hawawezi kuwekwa.
Ngoja tu niwaambie ukweli. Na ukweli ni kwamba kwa sababu hamtaki tujuane kwa ukaribu, Na ndio watu watazidi kujifanya. Maanake mimi nahitaji saa moja tu nijifanyie mzuri, nakwambia katika hali zote.
Ndio maana kanze nkota kusema hivyo. Yaani wajua kuketi kwa muda mrefu si tatizo iwapo mtakutana mahali pazuri, mahali pakuwa yani hamwezi mkafanya kitendo kibaya, na yote yanaanzia kwenye mazungumzo.
Okay. Hapo sasa.
Wajua ni kama vile mmeanza kuchumbiana, mmemaliza labda mwezi mmoja, lakini usiku hulali mpaka umwandikie mwa. Sasa matamshi kama haya ni lazima muanze kuyaepuka. Maanake hii mwa ukiiandika sasa bado uitende sasa. Sasa ukiitenda utaanza kufikiria naitendea wapi? Unaona?
Sasa
Na sasa ndio hivyo inavyoambiwa, bila mwa ni kama chakula bila chumvi, itakosekana.
Sasa
ndio hapo sasa tunataka kumuuliza Mkala, asema tu asiandikiane message aseme mwa, na ndio sasa utajua tofauti ya ile message inayotumiwa Lulu na inayotumiwa Kanzi.
Yani ni mfano. Maanake kuna vijineno. Unajua ukianza kuandika mwa, kesho utaandika zito zaidi. Kesho kutwa maanake lazima lile penzi likolee. Kwa hivyo ukiona ishafika hapa basi na naongeza na hili.
Nami Bi Msafwari nasema mapenzi yako leo kweli na anoge, lakini tusisahau sheria za kufanya nini, za kuoana. Maanake anaponoga alafu uchukulie utumie shortcut. Ukitumia shortcut unakuta kwamba mambo yamekuja kuwa kwamba hayaeleweki. Lakini nataka kusema kwamba Mkala, penzi la kugharamika mwanamume kwa gharamika bila kuchangiwa liko na uzito na uchungu wa kutunza ile ndoa. Lakini wale ambao hawagharamiki ndio unakuta kwamba hata anakuta anaanza kumchezea mke wake, manake hajui maana ya lile nini hino yale.
Alafu Bi Msafwari ni vizuri ukiwa unachumbia mtu, wale watu ambao wako karibu na yeye sana, wewe wavae wale watu. Unaona, ukijua wazi nimeanza kumchumbia mtoto wa kike huyu aitwa Mariamu, aitwa Jen, wale marafiki zake sugu.
Kabisa.
Wewe wakati ule wa kama Bi Msafwari anasema kuonana kwa muda mrefu kidogo isiwe sana. Sasa onaneni mkiwa jumuiya, yeye akiwa na rafiki zake na wewe ukiwa na rafiki zako. Unaona, sasa katika kuketi pale na kuzungumza, hamna kwa asilimia hata kama 20 30 mtoto wa kike wa kiume atajiachia. Kuna kitu atakitamka, manake amezoea kukitamka mbele ya rafiki zake. Kwa hivyo wewe na wewe ndio utakinoti, utasema oh, kumbe ukiwa na wenzako unaonekana ndio yako haya. Unaona, sasa ndio umeanza kusoma. Sasa utaangalia ni kizuri kwako, ni kibaya, utamshauri kama atabadilika, vitu kama vile.
Kwa hivyo ni vizuri kujua na kupendana na marafiki wale ambao wako karibu na huyo kijana, ili ukaweze kumjua zaidi yule kijana yuko namna gani. Na hivyo mnavyozungumza hivyo, hilo ni jambo la kweli, kujua marafiki. Maanake kuna mwingine juzi alifunga ndoa, akifika pale kwa nyumba kabisa bwana kabisa, yani ni kufunga ndoa. Akifika kwenye nyumba bedroom akuta ukuta umechorwa A B C D do re mi fa sol la ti do. Huyu msichana auliza hizi do re mi fa sol la ti do ni la nini hizi? Bwana anamwambia nafikiri kuna watoto majirani wamekuja wakachora chora. Huyu mwanamke hakulala na raha usiku. Basi kesho akajaribu kumuuliza mother in law, lakini mama, mbona naona do re mi fa sol la ti do kwa nini hino kwa ukuta wote umechorwa chorwa. Akaambia kwani hivi mume wako hakukwambia? Be mwenzako ametoka hapa juzi na watoto wangapi? Wanne. Na watoto wanne. Hata hivi alikuwa ameoa Mtaita mwanzo, hata hivi huyu mama amekimbia amekwenda zake wapi? Voi. Na hakika mtu hizo mlizosema kujifanyisha kwamba amevaa vazi la nini hino na ni mbwa mwitu. Sasa huyu mtu amejifanya kabisa holy church, madhabahu ni yeye yuko pale. Hajamwambia mwenzake hata siku moja kama kuna siku nilioa mwanamke akazaa watoto na hivi ameenda. Sasa ukifika pale wewe ukimuuliza nakwambia mimi hata sijui ni nini. Kesho ukienda kwa mother ndio kwambia umeona hata hivi mwenzako hakukwambia be ameondoka jana. Hata hivi yeye kuondoka kwamba amesikia wafunga ndoa ndio naye akaondoka akaenda kwao. Yule mama hakupata raha kabisa mpaka asema hakika. Na unajua mwanamume akizaa watoto wanne, kama umeoa ukaenda ukazaa mwaka mwaka mwaka, hizo ni 4 years, maybe uliwa na 25, hapo umefika 30, ambapo 30 ndio miaka ambaye mwanamume ameiva wa kwenda kuoa. Huyu mwanamume hajulikani kama unajua wanawake wakizaa mwanamke kidogo hubadilika, lakini kuna wanaume ambao wamezaa watoto toki ambao wamezaa si rahisi kumjua. Kwa hivyo tutaka kusema kwamba ni vyema kama unakwenda kumchumbia msichana, mwambie mwenzako nilioa mke akafanya nini, akaenda, alafu akupende vile vile ulivyo, kuliko kwamba kumdanganya mwenzako, sijui mchoro na majirani ukuta. Lakini yule mwanamke asema mami, nilala pale ndani lakini sikulala vizuri, maana ukuta mchoro kila mahali, watoto wanne lazima ukuta uchoreke bwana.
Wajua kitu ni kwamba angalia, unaona wakati watu wanachumbiana, ukiwa wanajenga ule uhusiano, utapeleleza sana sana wanawake huepuka kuingiliana na jamii ya yule mume, kwa
Haya.
Sana
sababu wanawake watu wazima wepesi sana kusoma mtoto wa kike.
maneno.
Ukimleta tu pale atamwangalia, atahakikisha kutapikwa, ndo amwangalie kama atainuka aondoe vyombo, ataangalia kama vyombo vikienda kuoshwa naye ataosha vile vyombo.
Ama haondoi ama haoshi.
Unaona, ataangalia kiketi amejistiri vipi.
Hapo wanena baba hapo hapo.
Sasa yeye anaona Huku ni kwenda kujifunga huko. Sasa kila ukimwambia twende basi tukamsalimie mama atakataa, lakini mwepesi atakununulia gora mbili za leso, kampelekee mama hizi ukifika.
Kuletee baba. Hapo hapo hapo.
Naompewa hizi na nani na mkaza mwanao to be.
Sasa mkaza mwanao.
Basi atakuja lini hapa?
Nimuone kama ameshaanza kuniletea hizo leso kabla hajaingia hapa.
Hajaingia.
Na ni vyema wakiwa manyumbani wapate kuelewa kwamba wanapokwenda kusalimia nyumbani, unapochukuliwa wewe msichana wapelekwa kwa kijana kwao, wewe ukwenda pale ukipiga hodi waanziwa kuanzia guu mpaka kichwa, umeingia vipi pale mahali.
Haya.
Kwa hivyo mjue kwamba wao mwaenda kusoma.
Sasa basi kuna masuala mengine ambayo yalikuwa yamezuka hapa kidogo ya mother in law, ambiwa kwamba akiwa mbele za watu, oh mtoto wangu, yaani tuseme kwa mfano hivi Bi Msafwari, wewe useme oh Lulu mkaza mwanangu ni wewe tu, maona mimi sina mkaza mwana mwingine kama huyu.
Ni haleluya.
Ngoja Mkala na Kanze waondoke, uanze kumsimanga Lulu na maneno.
Huyo
Kisa na maana huwa ni nini? Ni kwamba yule mama kuanzia mwanzo hakumpenda yule msichana, au nia yake tu ni kumkandamiza mkaza mwanake?
saa hizi mama huu kazawana si uoni mimi hata ukiwa na nguvu yote, manake heshima sana kwa wasichana imepungua. Ukienda ukimkuta mama vile alivyo, mwelewe kwamba kuna miaka mama anafika hata ile akili yake pia huwa wakati mwingine inapungua. Basi wewe hebu mshike mama umwelewe, huyu mama amekuwa ni mtu mzima, mamangu ni mwelewe yukoje. Lakini sasa wanapokwenda kwanza wanapelekana training. Ni heri tumkute amekufa kuliko kumkuta. Ukishalitia kwenye akili kwamba ni heri nimkute huyu mama alikufa kuliko nimkute, lishakuwa kwenye akili kwamba ni mama yake. Basi hata kama ni bwana anapokuambia jambo lolote la kuhusu mama yako, utasikia ni kama kwamba hata kwa mfano kama ni mgonjwa, wakati mwingine ni kujifanya. Yaani mama hachukuliwi kama ni mgonjwa. Na nataka kukwambia Mkala, tafadhali mkioa, wakati unapojua mama analia kama kuna jambo unaliona kasoro, msikize mama. Nenda karibu na nani? Na mama. Maana wakati mwingine mwaweza mkachukulia kwamba mke hakupatii uzito wa jambo la mama. Alafu utashtukia kwamba mama ameenda, utasemaje?
Lakini Bi Msafwari, unajua kuna mama wengine nao sasa ni hilo sasa ndo wanalitumia kama sehemu ya kuwa sawa, wanaingililia ndoa ya mtoto wake, because atakuwa analia kila siku, oh mgongo, kesho pua, kesho kutwa nyele, kucha. Sasa utakuwa atakusikiza kila siku, na wakati mwingine unajua ni kujifanya unajifanya Bi Msafwari.
Wajua wazazi wengi kuanzia mimi, mwanangu ndio penshoni yangu.
We
Na mamangu
Pale walipo sawa, pia mwanangu ndio penshoni yangu. Sasa hivi mimi sasa hivi nikijua kwamba niko na kasoro yote sikufichi, nakimbilia kwa mtoto wangu mwanzo. Maanake najua, wajua kuna shida moja sasa. Hatuna utajiri ile ya kwamba nisimtegemee mwanangu uzeeni. Hatuna.
hatujafika pembeni.
Maanake utajiri wote wetu wote sisi wazazi ni elimu yenu. Na ndipo watoto wa kike mimi huwaambia sina urithi wote kwa mtoto wa kike. Urithi nitakao kupatia mtoto wa kike ni elimu. Basi ndio hapo fanya bidii, usipate mwanamume umemaliza form 4 hata hujaenda college ukaanza kazi ati naolewa, ati naolewa. Olewa uende ukayaone.
Kitu.
Kwanza tafuta mume wa kwanza ambaye ni hivi tulivyoketi hapa sasa. Alafu ndio tafute yule wa pili. Kwa hivyo ile education niliyokupatia ndio ile nyumba ambayo ningejenga, ndio ile gari ambalo ninapeleka. Kwa hivyo mimi sina pension. Pension ni wale watoto.
Umejitolea kwa mtoto.
Naanzia Kilifi, mwanangu wodi nimeingia, mgongo wapi mshughulike, narudi kwa Elizi. Sita saza yoyote. Walijua niliwazana. Nataka mwelewe kwamba mzazi ni mzazi. Hata mimi nataka kutunzwa na watoto, si mtu mwingine. Msafara alitangulia, lakini nategemea watoto. Na kila mzazi anapozaa mtoto, nikasikia akisema kwamba wao watakana uzae wa kiume, mimi nasema kwamba na usikose wa kike. Lakini sasa nikisema hivyo ni kwamba kila mtoto aelewe lazima atalipa kule kuzaliwa na mama na baba, si kwamba utakaa tu hivyo hivyo.
Kuna makosa Bi Msafwari, kuna makosa ambayo yatakikana tuyaepuke. Makosa ya kwamba mimi nataka kuzungumza na mama alafu tuenda chemba na yule mke yuwaona huyu mtu na mzazi wake wameniondokea wakienda chemba.
mwenda chemba.
Kuna wewe wataka kumpigia mamako simu, mtoto wa kike uenda chumbani uenda mpigia mamako simu. Mimi nitaka kumpigia mamangu simu nampigia na hakikisha ni wakati siko nyumbani. Sasa mazingira kama haya tukiyaleta ni mazingira mengine ya chuki kubwa sana ambayo tunaijenga. Sasa lazima kitu kama kile kinapotokea, wale wapenzi walizungumze wazi kwamba mwenzangu, si kwa roho mbaya, lakini nataka uwe huru. In case mama labda mpiga simu nataka senti, pia angalau njue, maanake kesho naweza nikakuomba 5,000 Kumbe ndio hizo ulizomtumia mamako huku niambia.
Niambie, nieleze.
Sasa ukaona mzigo. Sasa lazima tuwe na huu uwazi.
Sasa Mkala, acha nikwambie. Sasa tuseme huyu mwenye ni Kanze ni mkaza mwanangu. Kazi afanya kazi mwanangu afanya kazi wa kivulana. Inavyotakikana ni mwisho wa mwezi waketi wote wawili mezani. Hicho ndio kiungu hicho. Kwanza waangalie fungu la 10. Watoe fungu la 10 mwanzo. Wakishamaliza waulizane, maana Kanze ana wazazi, si ndio? Wazazi waliomsomesha na kumlea. Lazima, si kwamba ati mtu anapoolewa amefungika kupeleka, amefungwa kupeleka pesa kwa wazazi wake.
Kwa wazazi wake.
Lazima watoto waketi wawili. Mkala, mama tutampelekea ngapi kama mama yuko wapi? Nafikiri ni Kiembeni. Tutampelekea 10,000 zake. Basi kama tutapeleka 10 kwa huyu mama na huyu pia mama tutampelekea ngapi?
10.
10.
Nusu bin nusu.
Sasa haya ndio mapenzi. Sasa kwa upande mwingine utaangalia tuone kwamba labda wewe huyu bwana aliyekuoa labda kuna school fees ziko mahali, na wewe pia pale ulipotoka kuna school fees ambazo zilifanya nini, zilisalia. Si kwamba wale wazazi wataachwa ufukara. Kwanza watoto mnaonisikiza, wapenzi, mpenzi yote anayenisikiza, ukitaka kuondoa ufukara katika familia yako, saidia wale wasiojiweza. Kama ni school fees wewe lipa, peleka college. Ukianza mchango na 10,000 zinakuja milioni kwa mara moja. Lakini sasa wewe umepata, kisha utaki kusaidia na wale wengine kusoma. Ndio kesho kukitokezea jambo wewe ndio kama ndio wewe.
Tatizo Bi Msafwari huja wakati ona, tuseme mtu aweza kuwa anataka kusaidia mamake, lakini huu uso una maneno pia. Uso pia huzungumza huu, hata kama hujatamka.
Wasema.
Asema sawa, basi mke wangu au mume wangu, mama huyu ampiga simu asema kuna tatizo A B C. Sasa unamwangalia kwenye uso ule mwenzako, uso ushakunjika, hana raha, pesa zimetoka.
Kasirika.
Bwana sasa.
Alafu hapo hapo labda dakika 10 zijazo akwambia sawa, huyo mamako mtumie zile pesa, lakini ukae ukijua
Sasa amekuwa ni mamako sasa.
Mama.
kuna hili na lile. Sasa kama ambao niambia huyu mama mwache tufanye hili. Lakini umeisema indirect. Sasa hapo pia wapenzi ni wapaangalie mume kwa mke.
Mume kwa mke. Pasaka tunkwenda kwa mke kwao, Krismasi tuende kwa nani?
Kwa mume.
Kwa mume.
Kwa mume. Si kwamba
Bi Msafwari, pole na ambao muda umetupa kisogo, lakini kwa haraka haraka kuna swali Kanze alikuwa amekuuliza kuhusu mwanamke ambaye anasema bwanake kwamba wameshaoana, bwana anasema kwamba hakuna tena kazi.
Nimekumbuka.
Mtu kama huyo unamwambia nini?
Mimi mtu kama huyo ambaye amempenda msichana alafu hakumwambia chochote, baada ya kumoa anamwambia aache kazi. Kwa kusema ule ukweli, sasa hivi dunia ilivyo, si mwanamke aweko kwamba hafanyi nini, hafanyi kazi. Hapa tulikuwa tunazungumza masuala ya kwamba mama anataka kitu, huku pande huku akataka kitu. Wewe ulisomeshwa na wazazi, waligharamika. Hawakugharamika na wewe kukupeleka university kuja kuketi ndani ya nyumba ukimfulia bwana masuruali. Pelekwa usome umalize, ili na kwamba na wewe ndio pension ya wale, kama vile mimi nilivyosema. Kwa hivyo ni vyema kwamba mwanamke yeyote ambaye ameolewa akifanya kazi, mwanamke afanye kazi. Siku hizi tunakwenda za nini? Kwanza nataka kuambia wamama, fanyeni bidii, someni, somesheni watoto wa kike. Na kama tungekuwa ndio viongozi wanawake wengi, mambo yangekuwa sawa kabisa.
Alafu tena watu ambao tumekuwa wa English, tunataka kusoma, hatuna time ya kuangalia waume zetu
Learned friend.
Na
nyumbani. Huo Bi Msafwari ana maneno.
huo English tunaupanga, tunakuwa nao, na kisha jikoni tuingia vile vile. Unaposhika mwiko ukisonga sima vile bwana anasema haleluya, mimi ndio niliyepata.
Unagawa majukumu.
Ajua kizungu na kienyeji pia anakimanya.
Haya mtazamaji, ndo hayo, muda kidogo umetupa kisogo, lakini tuvaa mapata mawili matatu.
Amepata.
Hadi wikendi ijayo. Shukrani sana kwa kujumuika nasi. Kesho kumbuka kukaa na kalamu na karatasi karibu, ikiwa ni siku ya kanga.
Kwa heri mtazamaji.